Dakika za jioni kigoli kimoja kimeingia na watu wengi wamekuwa wakibedha kwamba lile goli ni la kupewa. Imekuwaje?
Lile goli sio la kupewa. Unajua mpira una taratibu zake, na sio mpira tu, kila kitu kina taratibu zake. Wale waliamua kucheza hasa dakika zile za jioni, waliamua kucheza kwa kudefenda. Sasa ukiamua kucheza kwa kudefenda, hakikisha lazima utafanya makosa, kwa sababu kunakuwa na pilikapilika, watu wanatafuta goli na wewe unaziwia goli. Unaona hiyo? Kwa maana hiyo lazima kutapatikana makosa, aidha mtu ataunawa mpira au utacheza faulu ya kumdondosha mwenzio. Unaona? Sasa ukishafanya vitu kama hivyo, refari kama yuko makini lazima aweke tuta, lazima, yani inakuwa haina jinsi. Alafu mkisha defender, iwe refari iwe mwamuzi line 1 au line 2, anakuwa yuko karibu na nyinyi. Nyinyi si mumerudi golini kwenu na wale wanakufuateni. Kwa hiyo mnakuwa nao pale pale. Kwa maana hiyo utakachofanya wewe, ataona kibendera au ataona refari mwenyewe. Unaona? Sasa tatizo la kudefenda ndo lile. Wale walivyoona dakika ile ya 86, 87, 88, unaona wakaamua kuja kufanyaje? Kuja kulinda goli. Sasa ukija kulinda goli unawakaribisha maadui. Lazima wakufate katika 18. Na wakikufuata kwenye 18, wewe lazima utafanya makosa tu, kwa sababu kuna heka heka ya kuokoa. Kadondoshwa Kapombe. Sasa watu walitaka vipi? Kadondoshwa kwenye boksi, watu walitakaje?
So alidondoka mwenyewe.
Sio alidondoka mwenyewe, huwezi kudondoka mwenyewe. Wewe mbona hujadondoka hata siku moja mwenyewe? Ukidondoka basi umejikwaa. Subiri. Ukidondoka umejikwaa. Ukidondoka mtu kakusukuma, iwe kibahati mbaya iwe kwa makusudi. Lakini huwezi kudondoka mwenyewe, na ukidondoka basi kuna tatizo limekufika kwenye mwili. Kuna ugonjwa umekuingia ghafla, alafu ugonjwa mkubwa, utadondoka. Sio mwenyewe. Sio mwenyewe. Hizi zinginezo zinakuwa fitina tu za baina ya pande huu na upande huu.
Safi na lezi zinatoka wapi? Zinatoka wapi?
Fitina zinatoka wapi? Kwa sababu wewe si unapata. Na kwenye kupata kokota kukosi fitina. Hata wewe kazi hii ulionayo kuna watu wanaitaka hii, ila waipati. Hii ya uandishi watu wanaitaka hii, ila waipati. Na hata Mungu mwenyewe kasema kwenye riziki ya kukosi fitina. Katamka Mungu maneno hayo, inapopatikana riziki haikosi fitina. Huyo swaiba wako kishafanywa fitina sana huyo, pamoja na kuwa anajitoboa sindano kutwa hii, lakini watu wanafanya fitina. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapo inapatikana riziki. Yeye anakula na watoto, watoto wanasoma, analala pazuri.
Sema Simba ni kubwa mpaka watu wanakuja wanaanza kuifanyia fitna.
Simba toke hapo timu kubwa, sio timu kongwe. Kuna timu kongwe, kuna timu kubwa, vitu viwili hivyo tofauti. Kuna mkubwa alafu kuna mkongwe. Sasa Simba timu kubwa, mkongwe Yanga.
Kongwe nani?
Yanga timu kongwe, Yanga timu kongwe ndiyo timu kubwa.
Yanga ndo
Kwenye renki ya FIFA lazima uwepo kwenye 10 bora.
Yanga yupo.
Yanga hayumo 10 bora, Yanga wa 13.
Lakini pia mkubwa.
Kongwe, elewa Kiswahili. Kuna mkubwa, kuna mkongwe. Mkubwa naye huyu mkubwa, lakini sio mkongwe. Wewe unataka kuniambia baba mkubwa kuliko babu?
Hapana.
Wala. Baba sio mkubwa kuliko babu. Baba mkubwa lakini sio mkongwe, mkongwe babu. Ndio hivi. Simba timu kubwa, Yanga timu kongwe.
Wewe unaamini wewe.
Naamini na ndio ndivyo ilivyo hivyo. Yanga 35, Simba 36. Mkubwa nani hapo kwa kuwepo kwenye ulimwengu wa soka? Mkubwa Yanga. Hata kama hana mafanikio lazima ngo subiri. Subiri. Hata kama hana mafanikio lakini lazima useme uasilia. Yanga timu kongwe.
Yanga si ndio mkubwa kaanza yeye.
Hata kama kaanza yeye ndio kishapata ukongwe sasa. Miaka 88. Miaka 88 unafanya masiala. Ala. 88 ukitoka 1935 mpaka 24, 88 miaka Yanga. Kwa maana hiyo mkongwe. Kishapitia mambo mengi, kishaona mambo mengi, Kama fitina kishafanya fitina nyingi.
Sasa watu wengi wanakuwa wanabeza kwamba nyie hamwezi kushinda bila penati. Yaani iwe sio, lakini lazima mtapewa tuta.
Penati matokeo ya mchezo. Penati matokeo ya mchezo. Kama unavyoona kunawa ndipo ule. Unaweza kula bila kunawa. Unaweza ukala bila kunawa. Sisi tulikuwa na mzee mmoja kule nyumbani katika shughuli zile, unaona hiyo, yale maji yale ya kunawa yale yalikuwa hataki. Labda yawe maji yale ya kunawa yako kwenye kimiminika ndo ananawa. Kama yapo kwenye kimiminika yeye alikuwa anawe, we unawe, huyu anawe, ndio hiyo hiyo moja. Huyu anawe, huyu anawe, yeye alikuwa hataki. Kwa sababu unakuwa unawi kitu pale. Weshanawa watu 20, wewe 21 unakuja kunawa unanawa nini? Watu 20 weshanawa.
Unanawa maji.
Maji yashachafuka yale. Yanatakiwa yale maji ya kumiminika. Ndio unanao. Alafu yule mzee yule alikuwa mwalimu wakati wa ujana wake alikuwa mwalimu, na ndio mwalimu alimfundisha marehemu Kawawa shuleni. Mimi nilikuwa naongea naye live, alikuwa swaiba wangu yule mzee. Unaona hiyo? Alikuwa hataki yeye. Anakula hivi hivi, akishakula ndo ananawa. Unaona hiyo? Tukua watu wakawahi mimi mwenyewe nikawahi kumuuliza tu akanielekeza. Natakiwa maji yale yawe yanamiminika. Alafu wewe unakinga unanawa, na mwingine wewe anakinga ananawa, na mwingine anakinga ananawa. Unaona? Sasa sio maji yamewekwa kwenye ndoo au kwenye sufuria, kila mtu anawe umo umo. Wewe unawi, wewe unajichafua.
So tumzungumzie Ahoua. Wengi wanakuwa wanasimba wengi wanambeza kwamba licha ya kufanya vizuri lakini bado hatumuoni kwenye ubora wake.
Nani?
Ahoua
Au si unaona penalti zake anazopiga?
sema ubora wake bado. Anajiachia sana.
Ndio maana nikakwambia kuna kitu kinaitwa fitina. Yule na ndio maana kocha anamchezesha kila mechi. Unaona, na ndio maana kocha anamchezesha kila mechi. Kocha ana maana yake. Kweli yule ana mapungufu. Hakuna binadamu asiyekuwa na mapungufu. Ahoua ndio ana mapungufu. Unaona siku hizi anabadilika. Mechi hadi mechi anabadilika. Mechi ile aliyocheza na Waarabu kule Libya tofauti na hizi mechi zingine alizocheza. Tofauti. Unaona anabadilika mechi hadi mechi kwa sababu anapewa maelekezo. Unayoyaona wewe kocha anayaona, na ndio maana akawa kocha. Sasa kocha anamrekebisha. Unaona hiyo? Ndio jinsi ilivyo. Sasa sio unavyotaka wewe, akiingia mchezaji basi iwe yani acheze unavyotaka wewe, inakuwa haiwezekani. Usiwafuatishe watu hao wengine hawana lolote wanalojua. Ile timu kocha na upangaji wake. Timu kocha anawajua wachezaji wote. Na ndio maana unaweza kukuta huyu anacheza dakika 30 au 40 anamtoa. Jana watu wamelalamika na ni Awesu kutolewa. Kwamba mbele kuna mechi afu mechi tafu. Awesu lazima akae pembeni apumzike. Shabalala kaingia kipindi cha pili, katokea benchi. Lazima hawa watu wapumzike. Kuna mechi inakuja kesho kutwa kubwa kuliko hii JKT. JKT nini?
Timu hiyo.
JK watoto, JKT watoto wadogo kabisa.
Jana amewasumbua
Wametusumbua kwa sababu wale wamecheza Simba A na Simba B. Simba A na Simba B ile. Ndemla katoka wapi? Boko katoka wapi?
Simba.
HD katoka wapi? Kichuya katoka wapi? Wale wamecheza Simba A na Simba B, na ndio maana ukaona ile competition imekuwa kubwa.
Simba na Simba B imeshinda nini sasa kuwafunga hata goli nyingi wakati mna
Basi hao wachezaji nakutajia, hao wachezaji wote hao wazuri hao. Hakuna mchezaji mbaya.
mko mnajuana kumbe.
Nasemaje? Wachezaji hao niliokutajia, wachezaji waliokuwa JKT wa Simba, wote wachezaji wazuri, sio kwamba wachezaji wabaya.
Ila pale imecheza kidugu ndugu.
Nakwambia, ndio maana nikakwambia Simba A na Simba B wamecheza jana. Jana wamecheza Simba A na Simba B. Ile kuwa JKT nini kwa sababu wako jeshini tu. Lakini Simba A na Simba B wamecheza jana.
Tumzungumzie Elie Mpanzu, ulimuona?
Mpanzu atakuwa oda tu muda wote kuanzia hivi sasa.
Atakuwa
Atakuwa yuko vizuri tu. Kwa sababu kaja yule yuko muda mrefu, muda mrefu anacheza mazoezi tu. Mechi aliyocheza nafikiri moja tu ya kirafiki na KMC basi. Muda mrefu yule anacheza mazoezi tu.
kusema
Mazoezi mbali na mechi mbali. Kujumuika na wachezaji wenzio, Kawaida kwa kila siku mbali na kukutana nao kwenye mazoezi mbali, vitu tofauti. Hivi vitu vinataka elimu. Sasa yule Mpanzu apate mechi zake hizi kama za ligi hizi, iwe ligi za ya Tanzania au ligi za Kafu, apate mechi tatu tu. Ligi ya hii ya Tanzania apate mechi tatu, ligi ya Kafu apate mechi tatu, utamuona
Na sasa hivi bado
bado pale ndo yuko katika kupikwa. Yule yuko katika kupikwa.
wanawakimbiza hata
Mpanzu sio mchezaji mbaya, ila Mpanzu kilichomkosti sana kukaa bila mechi tafu basi.
shida.
Ndio shida iko hapo hapo. Sasa anatakiwa afanye mazoezi, apige mechi ili ule ukungu ukungu ule wa kukaa muda wote utoke.
Watani wenu wanasema kwamba Dube sasa hivi kafunguka, atachukua hadi kiatu. Dube sasa hivi kafunguka.
Kwani alimfunga nani? Huyo Dube alimfunga nani?
Timu
Dube hakuna mtu aliyemfunga. Sema watu tu kielele chao mpaka Ally Kamwe anatupeleka katika mambo ya mila na desturi. Fungeni kamba, mkifika getini fungueni kamba ili Dube afunge magoli.
za Mashujaa
Unaona? Ile kutokuwa na imani tu au kutokujua matatizo yake Dube nini. Kwa sababu Dube binadamu kama binadamu wengine.
sema alilogwa.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Inawezekana kuna, unajua nikwambie kitu. Ulaya timu haiweki kambi kama tunavyoweka sisi. Labda kusafiri tu, inasafiri na kwenda nchi fulani, unaona katika kuwabadilisha mawazo tu wachezaji. Lakini Ulaya mchezaji kambi iko chumbani kwake.